Katika wakati mwingine tukiwa jumla ya vyama 13 vya marafiki tunaokubaliana kimitazamo na kifikra. Tuna tofauti ya kiitikadi kwa sababu kila chama kina itikadi yake. Na vyama 13 vilivyopo sio vibaya nikavitaja na viongozi wake pia. Tuna Democratic Party ambayo nipo mzungumzaji Abduli Mluya ambaye ni mwenyekiti wa forum hii. Tuna chama cha AFP, tuna Mheshimiwa Rashid Rai ambaye ni mratibu. Tuna dada Saum Rashid mratibu mwandamizi. Lakini tuna mwanachama mwenzetu mpya. Sasa wewe itabidi apungie mkono kidogo. Mheshimiwa Jeremia Maganza. Pungie mkono kidogo. Maganja. Mheshimiwa Jeremia Maganja. Chama cha NCCR. Chama cha NCCR. Tuna chama cha SAU, Mheshimiwa Majaliwa Kiara atafika sasa hivi. Tuna Mheshimiwa Tozi Matwanga NLD tunaye hapa. Tuna Ada Tadea katibu mkuu naye mpya kijana karibu kwenye ulingo, Salehe Msumali tunaye. Tuna Demokrasia Makini mwenyekiti muasisi wa Umoja Mohamed Abdullah. Tuna Mheshimiwa Richard Limo katibu mkuu wa chama cha TLP. Tuna Mheshimiwa Moshi Gundula katibu mkuu wa chama cha UMD. Tuna Mheshimiwa Twalibu Kadege mwenyekiti wa UPDP, na tuna Mheshimiwa Joakim Mwakitiga yeye ni katibu mkuu wa chama cha CCK. Lakini tuna Mheshimiwa Madhuri pia mgombea urais katika awamu iliyopita, makamu mwenyekiti wa chama cha UMD. Lakini pia tuna naibu katibu mkuu wa chama cha Ada Tadea, pia yuko naibu katibu mkuu wa chama cha DP na wengine viongozi kama mnavyoona tupo hapa. Kimsingi tumeitana leo kuzungumza swala lililo mbele yetu. Kama ilivyo ada na kawaida yetu sisi vyama vyetu 13 ambavyo ni rafiki, jambo lolote linalohusu maslahi ya taifa sisi huwa ni ajenda yetu. Hatuna siasa, hatuna jambo lolote ambalo linaweza kututenganisha pale tunapozungumzia maslahi ya taifa. Nchi yetu inaelekea kwenye zoezi muhimu sana la sensa ya watu, makazi na mengineyo tarehe 23 Agosti. Jambo hili ni jambo muhimu sana katika nchi, na mkikumbuka kwamba Tanzania tumeridhia sharti la Umoja wa Mataifa linalohusu swala la sensa. Kwa hivyo sisi tumeona tutamke yafuatayo. Moja, tumekubaliana vyama 13 kusimama kwa pamoja kufanya kampeni ya kuhamasisha sensa, iwe nyumba kwa nyumba, iwe mtu kwa mtu, iwe mtaa kwa mtaa, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, mpaka nchi nzima. Na lengo letu ni kwamba tunahitaji wananchi wajitokeze kwa wingi na watoe ushirikiano wa kutosha kwa maafisa wa sensa watakaowafikia katika kaya zao. Na hii si kwa faida ya chama fulani, hii ni kwa faida ya nchi kwa ujumla wake, lakini pia ni faida ya kidunia. Kwa maana hiyo basi, tutaanza kampeni yetu katika mkoa wa Dar es Salaam kwa wakati ambao tutapanga, tutawaita waandishi wa habari, tutawaambia tutaanzia wapi, tutaishia wapi. Lakini kama mnavyoona tutakuwa na gari yetu moja litakuwa na bendera zote hizi mnavyoziona, ndivyo tutakaofanya kampeni katika utaratibu huo, kuhamasisha kwamba wananchi watoe ushirikiano wa kutosha katika zoezi la sensa. Swala la sensa ni swala ambalo lina tija kwa taifa. Wenzangu watakuja kueleza nini maana ya tija kwa taifa na maslahi yake. Lakini cha muhimu ni kwamba tunakwenda kuungana na Mheshimiwa Rais na serikali yake katika kuratibu na kuhamasisha swala zima la sensa.
Kubwa ambalo tunaendelea kusisitiza ni wanawake wote Tanzania kuunga mkono jitihada hizi ambazo zinafanyika Pamoja na kwamba kuna changamoto kwenye, kama ambavyo wameongea wenzangu, kwenye ofisi ya takwimu kwa maana ya ule ushirikishwaji wa vyama vya siasa, lakini tunaamini kwamba changamoto zozote tunaweza kuzitatua, na kuzitatua ni kuendelea kutoa ushirikiano hasa katika siku ile ya siku ya tarehe 23 watakapokuja wale watendaji. Na ushirikiano mkubwa tunaohitaji ni kutoa taarifa sahihi, kwa sababu kuna maswali ambayo wanaweza wakawa wanauliza wale watendaji, na kama watu watatoa taarifa ambazo si sahihi, bado tutakuwa hatujalisaidia taifa. Kuna masuala mbalimbali, mfano masuala ya kidemografia ambayo mtu unaweza ukaulizwa umri wako, jinsi yako, hali yako ya ndoa, yani vitu kama, pamoja na vitu kama hivyo na maswali mengine yoyote yatakayoulizwa, nasisitiza tutoe taarifa sahihi.
Sisi kama alivyosema mwenyekiti ni vyama 13 vya siasa vyenye usajili wa kudumu nchini Tanzania. Na wakati mwenyekiti anaeleza hapa alisema sisi kama vyama vya siasa ambavyo kila chama kina itikadi yake, kina sera zake, kina namna wanavyoamini, lakini imani zetu za vyama, sera zetu za vyama huwa zinabaki katika vyama, katika mambo ambayo yanahusisha chama kimoja kimoja. Lakini katika jambo linalohusisha taifa, jambo linalohusisha nchi, sisi huwa tuna tabia ya kuungana kuhakikisha jambo hilo tunalifanya kwa pamoja, kwa sababu ni jambo ambalo lina maslahi mapana ya taifa kwa ujumla. Sasa mwenyekiti amesema hapa kwamba tunakusudia kufanya kampeni ya kuhamasisha Watanzania kuhesabiwa tarehe 23 mwezi wa 8 itakapofika. Lakini pia tunakwenda kuhamasisha anwani ya makazi tarehe hiyo hiyo 23 mwezi wa 8. Na mwenyekiti aliposema kwamba tunakwenda kuhamasisha mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba, maana yake ni hivi: sisi tuliopo hapa ni viongozi wa ngazi ya kitaifa. Tunaposema mkoa, maana yake kila chama kilichopo hapa kina viongozi katika mikoa yote nchi nzima, kina viongozi baadhi katika wilaya fulani, sio wote. Kwa mfano kwenye wilaya kuna wengine vyama vyetu hatuna capacity kubwa kwamba wilaya zote za nchi nzima zipo, lakini ziko wilaya nyingi tu ambazo chama kipo. Kwa hiyo kauli yetu ndio inakwenda kuamsha viongozi wetu wote, wanachama wetu wote wa nchi nzima popote walipo juu ya umuhimu wa kuhesabiwa tarehe 23 ikifika. Maana yake ni kwamba kauli hii inakwenda kumnyanyua mwenyekiti wa kila chama ngazi ya mkoa vyama vilivyopo hapa. Kwa hiyo tunapoanza Dar es Salaam, maana yake na mtu wa Mwanza na mtu wa Morogoro na mtu wa Dodoma na mtu kila sehemu watakuwa wamejiandaa. Kama tutakuwa na nguvu ya kutosha kila katika mkoa tutapofika, maana yake viongozi wa vyama hivi ngazi ya mkoa huo tutakuwa nao katika huo mkoa, kwa maana ya hiyo kazi ambayo tutaifanya pale.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.